Waheshimiwa ambao ni watazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote mlipo, naomba tu niwasalimie. Hamjambo? Natumai umzima ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Nami penye nipo kukwema, ingawa hali si hali siku ya leo kwa sababu ya maandamano ya maadhimisho ya Sabasaba humu nchini, na natuma pole zangu kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao, kwa sababu idadi ambayo imethibitishwa kufikia sasa ni zaidi ya 7 wale ambao wameaga dunia. Pole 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 sana wale ambao wamepoteza maisha yao. Sasa karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Ukiwa unatazama kutoka taifa letu la Kenya, nifahamishe ni kaunti ipi ile ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine pia tunashukuru, tufahamishe unatazama kutoka taifa lipi ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Sasa hesabu imeharibika katika mrengo wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Rais William Ruto baada ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kukubaliana tena na aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta. Na katika kanda hii tutakuwa tunachanganua kwa ndani ama kwa undani viongozi hawa wawili Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wamekubaliana kivipi kisiasa na sababu ni zipi ambazo zimechangia hayo yote kuafikiwa. Niko na kanda ambazo naenda kuzitumia ili kudhibitisha uchanganuzi ambao unaleta hewani hivi sasa. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Nashukuru sana. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni, karibu. Tunakukaribisha katika platform yetu ya Omokenya TV. Ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, ungana na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ukimaliza kuitazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akisimama kila mahali na kuunga mkono vijana wa Gen Z, huku akiwaambia wakati umefika, Gen Z musimame, mujitafutie, mujipiganie nyinyi wenyewe, ili musije mukaanza kulia ya kwamba kile ambacho ni chenu kimechukuliwa na mtu. Akasema ya kwamba Gen Z musimame tisti kuhakikisha kwamba mnajipigania. Tusikize Uhuru Kenyatta. Nikirudi nitakueleza vile wamekubaliana na Raila Odinga. Tusikize Uhuru Kenyatta kuhusiana vile anatoa ushauri kwa Gen Z humu nchini.
My friend, this is a call to action. Get up and start moving. This is your call to action. Now, now is the time. Now, not tomorrow, not the day after, not after you graduate. No, you now. You have the numbers, you have the time, and you have the energy to get involved and stay involved in governance discussions until you effect the change you want to see. Furthermore, you are also the beneficiaries of years of investment in education and digital connectivity. You have the knowledge. You are, in essence, the first children of that knowledge economy, the true digital natives of Africa. The democratization of access to information through the internet means that sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina, ninaona rudi uingie hii Magen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho, msikubali.
Pambaneni muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu, but everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mpiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao, waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa taifa la Kenya wa nne, Uhuru Kenyatta. Sasa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameungana na Uhuru Kenyatta na kukubaliana kwamba Gen Z lazima waungwe mkono, huku akisema ya kwamba never surrender, ako nyuma yao Raila Odinga. Tusikize vile anaambia vijana wa Gen Z.
Gen Z, they told me, "Baba, kaa nyumbani, umefanya ya kutosha, tutaendelea." Niko nyumbani, lakini niko behind you. I've seen Gen Zs getting tear gas, kula tear gas, hata sisi tumekula tear gas. Endeleeni kukula tear gas. Tell them to add more tear gas. Tell them you will not surrender.
Umesikiza sasa, Raila Odinga anaunga mkono vijana wa Gen Z, Uhuru Kenyatta anaunga mkono vijana wa Gen Z, wote wako behind Gen Z. Vile mazungumzo hayo nimeyaweka hewani, wameungana kwa kuunga mkono vijana wa Gen Z, wamekubaliana kuunga mkono vijana wa Gen Z, wasiachilie, waendelee kujipigania. Now, I want to put this into perspective so that to understand why the two leaders seem to use the same language politically. Matamshi haya, mbona wanazungumza lugha moja kuhusiana na vijana wa Gen Z? Point number 1. Uhuru Kenyatta and Raila Odinga might work together for 2027 general elections. Viongozi hawa wawili huenda wafanye kazi, washirikiane pamoja katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Namaanisha nini? Chama cha ODM na Jubilee na hata mrengo wa upinzani huenda wafanye kazi pamoja. Kwa sababu gani? Katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Raila Odinga alikuwa katika muungano wa Azimio na Uhuru Kenyatta alikuwa anamuunga mkono. Na sasa hata Fred Matiang'i wakati huo alikuwa waziri wa usalama wa ndani, ndiye alikuwa anatembea sehemu mbalimbali humu nchini huku akiambia Wakenya mchague Raila Odinga, kumaanisha Uhuru Kenyatta na waziri wake wa usalama wa ndani wakati huo kabla ya 2022, Dr. Fred Matiang'i, walikuwa wanafanya kazi pamoja na Raila Odinga. Huenda viongozi hao wawili waungane pamoja ili wamuunge mkono Dr. Fred Matiang'i kuwania kiti cha urais, kwa sababu chama cha Jubilee na kiongozi wa chama hicho sio mwingine ila tu ni Uhuru Kenyatta. Chama hicho kimetangaza kwamba yule ambaye wanauza katika soko ya siasa sio mwingine ila tu Dr. Fred Matiang'i. Matamshi hayo yaliweza kuthibitishwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni. Na katibu anapozungumza anazungumza as the spokesperson, kumaanisha kiongozi Uhuru Kenyatta anaelewa. Tusikize vile anasema ni Dr. Fred Matiang'i. Jeremiah Kioni ndiye huyu.
Na sisi kama Jubilee, yule ambaye tunauza kwa soko ya siasa, nani mwingine isipokuwa Fred Okengo Matiang'i? Na tuunganishe watu wote pamoja, tuhakikishe kwamba tumepata kiongozi ambaye atatutoa kwa zile shida ambazo tumeletewa na Kasongo, na ndio tuko hapa.
Kwa hivyo Jubilee tayari wanaunga mkono Dr. Fred Matiang'i. Sasa Raila Odinga vile wameanza kuzungumza lugha moja na Uhuru Kenyatta, huenda wamuunge mkono Dr. Fred Matiang'i katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Na huwezi sema hawazungumzi. Forget about it. Point number 2, mbona viongozi hawa wawili wanaonekana kutumia lugha moja? Gen Zs proved their powers politically. Najua kuna nyakati zingine ambazo wengi walikuwa wanaamini ikiwa kiongozi fulani hataitana maandamano, ikiwa kiongozi fulani hatatoa tangazo, Wakenya hawawezi kufanya chochote. Sasa viongozi hawa wawili wameona vijana hawa wa Gen Z wako na uwezo, wako na kibali, Cha kuhitaji mabadiliko kufanywa pasipokuwa na viongozi wale ambao wanawaongoza. Ndio maana sasa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wameona vijana hao wako na nguvu zao kibinafsi pasipokuwa na uongozi wetu kama sisi viongozi. Ndio maana wameanza kuwaunga mkono kuendelea kusonga mbele. Ndio maana Raila Odinga anasema niko nyuma ya Gen Z kwa sababu nyinyi ndio mliweza kudhibitisha kwamba mimi Raila Odinga niende nipumzike, lakini I'm supporting what you are doing and never surrender. Kula tear gas vile tulikuwa tunazimumunya enzi zetu. What do you think? Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wanaweza kushirikiana kisiasa katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote na pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule wa mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, nashukuru. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.